Mfuko wa pensheni wa GEPF upo kwenye hatua ya mwisho ya kuzindua mafao mapya yatakayomwezesha mwanachama wake kutumia asilimia 40 ya mafao yake wakati akiwa kazini. Hatua hiyo inalenga kuondokana na dhana nzima iliyojengeka miongoni mwa jamii kuwa mifuko hiyo haimjali mwanachama wake hadi pale atakapostaafu. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Na kufuta kabisa dhana iliyopo kwamba mifuko hii ya pensheni haimjali mwanachama wake mpaka anapostaafu.
Maafisa utumishi kutoka taasisi za umma na binafsi wakiwa na mfuko wa pensheni wa GEPF uliokuwa unalenga kutoa huduma juu ya sheria mpya ya mwaka 2013 inayolenga kuboresha huduma kwa wanachama wa mfuko huo. Katika maboresho hayo, sasa wanachama wanaweza kutumia mafao yao kwa asilimia 40 wakati wakiwa kazini, tofauti na mpango uliokuwa kwa wanachama kuanza kunufaika na mafao yao wanapostaafu. Tanga Said Magdula anaona sheria mpya ya mfuko huo kama suluhu ya maisha bora kwa wanachama wa mfuko huo.
Mwanachama anaweza wakati wote kukopa mpaka asilimia 40 ya mafao yake yote, na kwa sasa mko katika hatua ya mwisho katika kuzindua mafao mapya ili kwenda sambamba na dhana nzima kumwezesha mwanachama akiwa bado kazini na kufuta kabisa dhana iliyopo kwamba mifuko hii ya pensheni haimjali mwanachama wake mpaka anapostaafu.
Meneja ya masoko wa mfuko huo Alois Ntukamazina anasema sheria hiyo inalenga kuendana na maisha ya sasa na hasa kuwashirikisha wananchi wa kada zote kuweza kunufaika na mfuko huo.
Lakini sekta binafsi wale ambao zamani walikuwa nadhani sisi hatufikia kwa sababu sheria ilikuwa ituruhusu. Leo hii GPF inaruhusiwa kwenda kwenye mfanyakazi ambaye ameajiriwa kwenye sekta binafsi, kwenye sekta ya umma, aidha mashirika au amejiajiri mwenyewe au mkulima au mfanyabiashara. Sasa tumekwenda mbali zaidi, tunao fao la kujichangia mwenyewe, maanake ni mpango wa hiari. Huu mpango ni mpango ambao haukulazimishi wewe kuleta, ni wewe mwenyewe unapojisikia kiasi ambacho unacho.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magdula aliutaka mfuko huduma zake ili kuwa mfano wa kuigwa kwa mifuko mingine.